Kuzungumziaje watu ambao hawajafika wafahamu yepi kutoka kwako sasa, waambie.
Napenda kwanza kushukuru kwa nafasi hii. Leo ilikuwa ni siku yangu muhimu sana ya kusherehekea kuzaliwa kwangu. Na sherehe ilikuwa nzuri sana. Kuna wale ambao walitamani kuwepo, wengine wameshindwa, wamekosa mambo mazuri. Nafikiri hata mwenyewe umeona. Tumefurahi pamoja, tumekula pamoja, tumepiga picha, tumecheka. Yaani ilikuwa full shangwe. Hivyo.
Okay, unaweza kuzungumziaje sasa kwa watu wengine ambao pengine wanaweza wakaona mwaka unakwenda mwaka unarudi, lakini hawana jambo lolote la kufanya hata kupata kumshukuru Mungu? Ni fursa gani au una neno gani juu ya watu kama hao, wafanyeje?
Mimi napenda kuwashauri au kuwaomba kwa sababu kila siku ni siku nyingine na kuna mambo mengine yanafanyika. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba leo umeamka mzima, kesho ukaamka unaumwa. Au ndani ya mwaka hujapata zile kashikashi, afu ukafika siku ambayo ni kumbukumbu yako kuzaliwa. Unatakiwa mshukuru Mungu kwamba jamani Mungu amenilinda, sababu utakuta kuna watu ambao nimezaliwa nao siku moja kama leo. Mwingine labda leo ndo anazikwa hivyo. Na mwingine sengine leo ndo anapelekwa Muhimbili kulazwa. Mwingine anapata ajali, lakini mimi nimefanya nini kwa Mungu mpaka Mungu kaniacha hivi nilivyo?
Okay, Tina Marego, mtazamaji, kama unavyoweza kuona, Tina, vipi kiroho, birthday inaruhusiwa au unasemaje?
Inaruhusiwa kwa sababu sidhani kama kuna dhambi mbaya tumefanya.
Okay, basi neno moja la mwisho kwa mtazamaji, na unasemaje sasa kwa miaka mingine na maono yako, kama una neno lingine pia kusema nje na birthday unaweza kusema.
Kwanza mbali na hivi, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo napenda, yaani hivi nilivyofanya hii kumbukumbu yangu ya leo ni kama vile najiandaa kutengeneza kitu kipya kizuri zaidi. Wakae wasikilize nini kinajili kwenye mitandao ya YouTube, kwenye matangazo, kwa sababu nina vitu vizuri navifanya. Yeah, hivyo.
Bwana mtazamaji wa BMTV Tanzania, basi tulikuwa na mwanadada mkali sana Tina Marego. Ukitaka kuangalia nyimbo nyingi za gospel zilizopata kuhiti hapa Bongo, Tina Marego amehusika sana. Ni legendary wa muziki hapa Bongo. Basi kutoka hapa Mlimani City KFC tulikuwa na Tina Marego, dada yetu amefanya vizuri sana. Asante sana. Yeah.